Halo, halo babe. Kuna shida imetokea huku kwa nyumba. Ah, hapana, mtoto hajachomeka. Ni huyu mtu tulikuwa tumeleta kwa nyumba kama msichana wa kazi. Nimemfukuza, nimemwambia toka aende kabisa. Amebeba kila kitu yake, nimemwambia toka aende. Babe, hey, hata unajua si hautaamini kitu nitakwambia. Unajua yeye si msichana. Ni mwanaume, ule mtu ni mwanaume. Ati nimejuaje? Sasa unajua alikuwa ameenda kuoga. Alienda kuoga kwa bafu. Nikachungulia chungulia kwa hiyo bafu. Kitu kaniambia hapa kunaweza kuwa na shida. Haya. Venye alitoka sasa, venye aliingia kwa room yake kwenda kuvaa. Venye aliingia kwa room yake kwenda kumwambia surprise. Hey! Nimejionea mambo yenye sijaijionea. Huyu ni mwanaume nakwambia, hata kwanza amebarikiwa. Babe, nakwambia nimeona na macho yangu mbili, ni mwanaume amebarikiwa. Ah, nikasema okay, wacha ni confirm. Kwenda kushika wa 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 wa. Ni mwanaume kabisa kabisa. Hata nilishukwa anaweza ni nini? Anaweza nigeuza. No, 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 babe, mi nakwambia huyu ni mwanaume na nimemwambia apack vitu zake aende. Ati nilikuwa namchungulia kwa nini? Ah, ah, hiyo achana nayo. Ati unakuja ndio nikwambie vizuri. Si nishakwambia hii ni maneno tu nishakwambia na nimesha solve. No, no, babe, sasa hii ni maneno gani tena umeanza kuleta vita na ugomvi? Si nakwambia tu huyo mtu ni mwanaume. Ati mbona nilikuwa namshika na kumchungulia? Babe, sasa fanya hivi. Hii maneno tuachane tu nayo. Wacha basi nimpigie simu arudi. Lakini sasa kama venye wewe umeanza maneno ingine hapo, mi sioni maneno kama ni nzuri. Hata sikuwa nataka kumsurprise ya ukweli, unaona? But ni venye tu nilikuwa ati nipack vitu zangu niende. Na sasa mtoto atabaki na nani? Oh, unakuja? Basi kuja tu tuongee. Please baby, kuja tu tuongee.